Tarehe 26 mwezi Juni tulishuhudia mechi kali kati ya Argentina na Chile, Argentina ikiibuka washindi kwa goli 1 dhidi ya Chile. Sasa katika picha hii ambayo unaiona hapa, hii ilikuwa ni mechi kati ya Argentina na Chile katika michuano hiyo. And unachopaswa kufahamu ni kuwa Argentina wako sponsored na Adidas, lakini Chile wako sponsored na Nike. Imekuwa hivyo kwa muda mrefu sana baina ya timu hizi za mataifa haya mawili tofauti. Sasa kitu ambacho kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni maamuzi ya Nike kutumia moment hii ni kama foul ambayo mmoja wa wachezaji wa Argentina ameifanya kwa bahati mbaya, hasa baada ya kuanguka chini na kuonekana kumvuta mguu mchezaji wa Chile, lakini kiatu ambacho kinaonekana hapo, yani ile 6 ambayo ina chapa ya Nike, wadhamini wa Chile, so wakaamua kwa crop na kuifanya kama sehemu ya tangazo. Yani jamaa alikuwa anaanguka akamshika mguu mwenzake, and wao wakatumia kama sehemu ya ubunifu na upekee kutumia tukio hili kama sehemu ya tangazo ambalo walitengeneza vizuri, yani upande wa color grading tofauti na kwenye move husika ilivyotokea, na kisha kusindikiza na maneno sasa kama sehemu ya post ya kuwa everyone wants a pair, get yours at nike.cl, yani kwamba kila mmoja anahitaji pea za viatu hivi, pata pea yako, wakametoa hiyo website yao. Yani maneno haya na hiki ambacho nakiona ni kama kina reflect moja kwa moja, ni kama jamaa anang'ania kiatu. So wao wanasema kwamba kila mmoja anahitaji pea hizi za viatu, pata pea yako pia. Unaweza kuona kabisa una ubunifu mkubwa wa kibiashara ambao waliamua kuja nao na kupitia hii post ambayo wengi wanajiuliza kama mchezaji wa Argentina, wadhamini wa timu hiyo ni Adidas, lakini Nike ni wadhamini wa Chile, na sura ambayo imeweza kuonekana hapo ni ya mchezaji wa Argentina, na hata mguu wa mchezaji wa Chile pia umeweza kutumika kwenye sehemu ya tangazo hili. Je, upande wa makubaliano ya kibiashara inakuwaje? Ni easy sana. Ukiachana na timu kwa sponsored na makampuni ya makubwa, lakini pia kuna makubaliano binafsi upande wa wachezaji wenyewe. So huenda wachezaji hawa kuna makubaliano ya kibiashara ambayo wameweza kuingia in a positive way, kila mmoja kuweza kunufaika ili tu image yake kuweza kutumika kwenye tangazo kubwa ambalo limeweza kusisimua wengi kwa ubunifu, yani sehemu ya 4 kwa sehemu ya tangazo lenye kuvutia kama hivi, simple tu lakini lina mashiko. Uone kipi cha kusema. Hii hapa ni SnS Management.